Leo nitatoa somo kuhusu wanawake wenye ndevu. Wanawake wenye ndevu ni wanawake ambao nitataja sifa zao na kwa nini watu wengi watashangaa kuona mwanamke ana ndevu. Sifa zao wanawake kwanza wenye ndevu ni watu ambao wana kila kitu, wana kila kitu, yani wana baraka zote ambazo Mwenyezi Mungu aliwajazia. Kama wewe ni kijana au ni mwanaume umemuoa mke wako labda ana ndevu, mwanamke wako ana ndevu, basi jua kabisa hakuna kitu chochote kitakachokugusa kwenye maisha yako. Yaani ukiwa ni wewe umemuoa mwanamke ambaye ana ndevu, basi amini, najua hakuna mtu yoyote anaweza akakugusa, sababu kwenye maisha ya leo kuna vitu vingi sana vinakuwa vinachezeka kwenye maisha. Watu wengi wanakuwa wanawatumia watu mapepo, wanawatumia watu kishirikina, yani kwamba huyu akipata tu kidogo basi wanaanza kumwandama. Basi wewe kama ni mwanaume umeoa mwanamke wako ana ndevu, basi jua kabisa hakuna kitu chochote au kiumbe chochote cha ajabu ambacho binadamu anakiagiza kije kukudhuru, hakuna kitu kitaweza kukugusa, kwa sababu mwanamke mwenye ndevu ni kinga. Sifa yake kwanza ni kinga, ambayo hiyo kinga inaenda kuilinda familia yenu yote, familia yenu yote kwa ujumla, yani mama, mtoto, baba. Ile ni kinga ambayo mwanamke mwenye ndevu ndo anakuwa na uwezo na ana nguvu, ana power. Na sifa yao ya pili, mwanamke mwenye ndevu ni mtu ambaye huwa akipanga jambo lake lifanyike hivi, linafanyika. Mambo mengi tumeona kuhusu kina Kulwa na Doto, watu ambao wamezaliwa mapacha, walikuwa wakiamuru kwamba kitu changu mimi nataka kiende hivi, ndiyo kinaenda. Ndivyo watu wenye ndevu ambapo akiamua kwamba kusema mimi nataka nifanye hivi, mfano akasema mimi nataka labda nijenge nyumba, ni lazima atajenga, kwa sababu ni kitu ambacho ameweka hadi yeye. Kwanza wanawake wenye ndevu ni watu ambao wanajua namna ya kuiendesha nguvu yao iliyo ndani yako. Kila binadamu ana uwezo ambao uliopo ndani yake. Binadamu wengi ambao tumeshindwa kufungua uwezo wetu tulionao ndani yetu. Kila binadamu ana uwezo wa kutumia yeye mwenyewe na upo ndani ya nafsi yake au ndani ya mwili wake, ana uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo mwanamke mwenye ndevu ana uwezo wa kuongoza nafsi yake na kufanya kila jambo liende hivi. Sifa yao ya tatu, wanawake wenye ndevu ni watu ambao wanapenda sana kujitengatenga na watu, sababu hawapendi kukakaa na watu, yani hawapendi ule ujamaa, ushogashoga, sijui kukakaa na watu. Ni watu ambao wa peke yao sana. Kama ni wewe, kuna mwanamke ambaye amepanga labda kwenye nyumba hapo pembeni, basi utaona tu wewe mwenyewe ni mtu ambaye anakaa ndani ndani sana. Yani hawana ule kujichanganya changanya, kwa sababu ni watu ambao hawapendi maneno maneno. Unajua kwenye maisha ukianza kujichanganya na vikundi au makundi ya watu, ni lazima kuna kesi kesi zitakujia. Kwa hiyo wale watu ni watu ambao wanajielewa. Cha nne ni watu ambao wana bahati sana. Yaani mtu yoyote, mwanamke yoyote ambaye ana ndevu, jua kabisa ana bahati. Yaani ana bahati ya kila kitu, kila kitu kwenye maisha yake ana bahati nacho, na wana nguvu na nyota zao ni kali. Kama wewe labda una mpango wa kumwangamiza mtu yoyote mwenye ndevu, mimi cha msingi nachotakiwa kukwambia, acha, kile kitu kitakurudia vibaya sana. Wanawake wenye ndevu ni watu ambao wana nguvu, wana power. Power yao ni kubwa. Yaani mwanamke yeyote mwenye ndevu ana power imo ndani yake. Hauwezi ukamgusa hivi hivi mwanamke mwenye ndevu. Mguse kwa mambo ya kawaida, ila ukienda kumgusa kwa nguvu zako huwezi ukamgusa. Lakini pia cha tano, wanawake wenye ndevu ni watu ambao wanapenda sana kuchukia chukia. Yaani mwanamke mwenye ndevu ukimkera kidogo tu lazima akuchukie. Na kuchukia na kuchukia kweli, kwa sababu kama nilivyokuambia wanawake wenye ndevu wana misimamo. Akisema mimi nataka nijenge nyumba, anajenga na hana mjadala.
Na ni watu ambao wanapenda sana kujisikia sikia. Yaani ukiona mwanamke mwenye ndevu ni lazima atakuwa anajisikia sikia. Kwa hiyo kama wewe ni kijana au ni mtu mwingine, hata mzee, we mwenyewe utaona wanawake wenye ndevu. Kama utakuwa na mwanamke wako ana ndevu, tambua ya kwamba hapo umepata. Yaani hata kama wewe nyota yako ikawa ni chafu, labda ina nuksi nini, ukikutana naye yule mwanamke mkakutana ile kinanili, kuna namna nyota yako anaenda kuisafisha na mambo yako yatakwenda. Kwa nini unajiuliza kwamba watu wengi hawatumii kinga, hawatumii nini, lakini mambo yao yanaenda? Kumbe kuna nguvu ambayo iliyopo ndani yao, wao walishindwa kuiongoza, lakini baada ya kukutana, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukifanya labda mapenzi nini, kuna vitu vinakutana kama nanili hivi, basi jua anaenda kuisafisha ile nyota yako ili inaenda kung'aa. Yaani mwanamke mwenye ndevu ni wanawake ambao wana nguvu sana, yaani wana nguvu iliyopo ndani yao. Watu wengi hawajui kuitumia ile nguvu, lakini kitu cha msingi ningependa kuambia, kama wewe ni mwanamke mwenye ndevu na unatamani kujua zaidi kuhusu nguvu iliyopo ndani yako, kuna mtu mmoja anaitwa Mamon, unaweza ukampata akuelekeza. Mamon sio mtu wala binadamu, unaweza ukamsearch labda nani, ukamtafuta Mwakibete, anaweza kukuelekeza kila kitu kuhusu wanawake wenye ndevu. Sasa kitu cha msingi nilichopenda kukuambia, kama unazijua sifa nyingi zaidi kuhusu wanawake wenye ndevu tofauti na hizi zangu nilizozitaja, basi haina shida, shuka kwenye comment, andika sifa zao, sababu wanawake wenye ndevu wana sifa nyingi sana. Kama wewe mwanamke mwenye ndevu, share hii video, mtagi mwanamke mwenzako mwenye ndevu, mwambie Hassan amekupa.